Wa ratiba yetu tunamkaribisha Mr. Joseph Sangawe ambaye atakuja kuzungumzia mambo ambayo ni mawili. La kwanza ni doing business with the government na swala la pili ni how to navigate in tender based business. Karibu sana, karibu sana.
Mimi najulikana na majina mengi sana. Kwa leo la kwanza naitwa Joseph Sangawe, ila kuna wengine nyuma kidogo wanaweza wakanifahamu kama Prince Hani, muuza asali. Kuna wengine ambao tumefanya nao kazi time naanza first year, from 6 to first year, kuna watu wananifahamu Mr. Kuka. Nilifanya bakery na nilikuwa nafanya vizuri kwenye manjonjo na nini, mambo yalikuwa vizuri. Nilisoma nutrition but kuna wengine wakiniangalia angalia mtaani wananikumbuka kama fundi wa kushona. Nilifanya hivyo pia. Ukija njia nyingine, nikipita Moshi pale nilikuwa muuza miogo that time after chuo. Sasa hivi nikikutana na watu wanajua ni fundi AC. AC za magari, AC za nyumba. Wengine tuliosoma nayo UD hapa wananifahamu kama marketer. Nimesoma marketing. Nadhani na nyie mtanipa jina pia. Tuanze, tutafika na jina nitalipokea. Kwa haraka haraka kwenye kipengele cha tenda nitaelezea kwa ufupi, ambayo kwa namna moja au nyingine Jovisa ndio inafanya katika sehemu kubwa ya biashara yake. Jovisa Cooling tunahusika na kusupply, kufanya installation na kutengeneza air condition. Air condition za aina zote, AC za majumbani, maofisini na viwandani. Na pia kwenye upande wa tenda tunafanya hivyo hivyo supply of building material ambayo AC utaikuta ndani ya hiyo building material. Building material au hardware material kama simenti, mbao, vyote ambavyo vinahusiana hardware tunafanya. Na sehemu nyingine kwenye tenda tumefanya vizuri pia kwenye supply of. Kwa upande mwingine kwenye issue ya tenda tunafanya na serikali ni supply ya motor vehicle accessories. Vitu vyote vinahusiana magari, yani I mean spare parts kama brake parts, filter, oil filter, oil zenyewe za magari zote tuna supply. Kingine ni hizo service na maintenance ya air condition ambao kwenye upande wa tenda iko kwenye ICT equipment. Na pia kwenye swala hili la tenda linalofanya na serikali kuna mifumo. Mwanzoni kulikuwa na mfumo unaitwa TANEPS ambao una apply online. Hii ni mifumo ilikuja kipindi cha sasa kwa ajili ya control, kuwa na ile fair competition. Kwa sababu ile zamani kulikuwa na ule mfumo unapeleka barua ya maombi ya kazi za tenda kwa kupitia mkono, yani bahasha. Kwa huko kuna udanganyifu kidogo. Kwa hiyo ikaja system ya mfumo ambao ni online, mnajaza kupitia online system. Baada ya muda labda ni siku 3, 4, 5 inafunguliwa, wote mnaweza kuona, unajua wewe uko kwenye rank gani au ni wangapi katika tenda. Kama una meet vigezo vingine unaipata ile kazi. Lakini sasa hivi kuna mfumo mpya ambao umekuja ambao unaitwa NeST, ambao ni National E-Procurement System of Tanzania, ambayo pia hiyo inatoa nafasi mbalimbali za kufanya zabuni, kusupply vitu serikalini. Uwe unafanya kazi ya stationaries, building material na vitu vyote ambavyo vinatoa huduma serikalini. Kwa na mfumo huu hauna tofauti sana na ule wa mwanzo, condition hizo hizo, yani kwamba unaomba tenda online, kama ukiwa na fair price unaipata nafasi, na pia ukimeet vigezo vingine ambavyo wanaweza wakawa wameviambatanisha pale. Sasa vitu gani ambavyo ni vya msingi vya kuzingatia kwenye hizi system za tenda za serikali?
Kuna issue kubwa ambayo ni ya msingi sana ni kwenye bei. Wanachokiangalia kwenye kupata hiyo nafasi ya kusupply ni bei. Ukiwa na fair price, yani bei ya chini, ukiwa na fair price, yani bei ya chini, unaweza ukapata nafasi ya kuweza kushinda hiyo tenda. Pia issue nyingine ambayo ni ya msingi ni kusupply vitu ambavyo ni vya ubora. Jua once unapopata kazi, baadaye ukafanya kazi nzuri, baadaye unaweza ukawa referred, ukatumiwa tena ili kuweza kusupply. Pia vitu vingine ambavyo wanaviangalia ni muda. Kwenye kusupply vifaa serikalini, mzabuni unatakiwa unapewa condition ya muda, labda tunaomba tuletee cement kwa ajili ya ujenzi, delivery inatakiwa ndani ya siku 7. Kwa hiyo unatakiwa uende na ile condition na delivery time uende nayo. Sasa pia vingine ambavyo ni vya kwetu sisi ambao ni supply, nadhani Pink Foundation inazalisha wajasiriamali leo wengi tu. Kwa hiyo kama unataka pia ku participate kwenye tenda za serikali, vitu vingine ni pia kuwa makini kwenye uchaguzi wa taasisi ambao unafanya nayo kazi. Kwa sababu tunajua sisi wajasiriamali mitaji yetu kidogo inapatikana kwa ugumu. Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi na taasisi ambayo kwenye kulipa ni changamoto. Kawaida condition ya taasisi nyingi za serikali wanalipa within 30 days. Kwa hiyo ikizidi pale, kama umechukua hela mahali na nini, kidogo inatudisturb. Kwa hiyo ni vitu pia vya kuangalia. Yaani unauliza huku na huku kupata history ya taasisi husika ambayo unataka kufanya nayo kazi. Na pia kitu kingine, kwa sababu condition hapo ni ya bei. Kwa hiyo supplier anatakiwa na bei ambayo ni reasonable, bei ya chini. Kwa hiyo the lowest bidder ndo anayechaguliwa. Lakini sasa unaweza ukawa una bei ndogo lakini haikupi faida. Kwa hiyo issue ya msingi ni kuwa makini kwenye kutafuta bei za vitu ili ujaze bei ambayo ni reasonable, ambayo wewe kama supplier haitakuumiza baadaye. Sasa kwa experience sisi Jovisa tumefanya kazi na taasisi nyingi, mfano hapa UD tumefanya kazi na UDBS, tumefanya kazi COET, tumefanya kazi CONAS. CONAS nadhani nakumbuka tumefanya majengo ya botany, zoology, chemistry, pale fizikia na MDB. Na kule COET pia tumefanya na idara mbalimbali. Nje ya hapa tumefanya pia na DUCE, tumefanya na TCU, private sector pia tumefanya na Elsewedy Electrical na kampuni nyingi sana. Yaani kwa maana nyingine tuna uzoefu wa miaka 6 sokoni. Sasa nadhani kwa hapo nimemaliza. Naomba niwashirikishe, je, hii Jovisa Cooling imetoka wapi? Ili kwa namna moja au nyingine kijana unayenisikiliza au mjasiriamali unayenisikiliza uweze kupata njia kuona ni kitu gani ambacho unapitia, unaweza tukashare tukabadilishana, ili pia na wewe kesho kutwa uweze kufikia ndoto zako. Hapa nadhani mnaona picha, nitaonyesha kwa picha kidogo. Hii grupu ya kwanza ya picha nilizozichagua ni time niko University of Dar es Salaam. Hapa tunaona vizuri?
Nataka taa hizi zina ili.
Hapana.
Inaonekana. Nadhani hapo tuendelee. Wakati naanza hii nitaelezea historia fupi kidogo ya njia ambazo nilizopitia mpaka kufikia hapa. Lakini wakati huo tunapaswa pia tujiulize, leo tuko hapa kwenye event ambayo ni kubwa. Je, miaka miwili mitatu baadaye, wewe kama mjasiriamali unataka kuwa kwenye kona ipi ya dunia? Unataka kuwa na thamani ipi? Bila kuangalia kile ulichonacho, bila kuangalia umri wako, bila kuangalia wale watu wanaokuzunguka, bila kuangalia vile vitu ambavyo umesha fail nyuma, ulijaribu hichi kikashindikana, hichi kikashindikana. Leo unaweza ukaibadilisha kesho yako. Nawaambia hivyo kwa sababu mimi kitu cha kwanza ambacho nilikuwa siwezi ni hata kusimama mbele za watu. Sekondari nimesoma Majengo Seki, kitu ambacho kilikuwa kina yaani nakaga naangalia watu wanavyoenda mbele pale wanatoa matangazo, nasema mimi maisha sitakaa niweze. Nimekuja chuo first year ile nikajitathmini, nikasema ngoja kwanza nijitafute na mimi nitakuwa kwenye position ipi. Nikasema ngoja nitafute kitu ambacho kitanifanya na mimi nionekane ni mtu baadaye. Niligundua hicho kitu kinawezekana kabisa kwa sababu ya ile position niliyokuwa nayo that time nilikuwa sijulikani na mtu. Ila after that UDBS nzima ilinifahamu. Na apart from UDBS kwa madarasa mengine pia. Nilianza na ujasiriamali wa kuuza asali. Nilikuwa na pack nauza na pack nauza. Sasa nikiwa nawafuata watu wao wenyewe ndo wanaijenga ile biashara yangu. Unaona kama hii picha, nadhani nilikuwa nazunguka around cafeteria kule, nimebeba begi langu, laptop na vikorokoro vingine vya shule, lakini at the same time na mfuko wa chupa za asali. Kwa hiyo nikienda naenda naenda nauza, nikiuza moja mbili, haupati faida yoyote kwa that time, kwa sababu unakuta cost yenyewe ya kuzalisha kile kitu ufanye packaging na nini, huwezi kuweka kwenye ile range ya kupata kile. Lakini nakumbuka madam doctor alivyotoka hapa alituambia ukisave 400 kwa siku 10 ni 4,000. Inaweza usifanyie chochote, lakini kikawa kina maana kubwa sana kwako. Issue ya discipline. Yaani utajikuta unajitrain mwenyewe taratibu, at that time unakuja kufanya kitu kikubwa kwako kinakuwa ni kirahisi sana kwa sababu ya zile practice. Kwa hiyo mimi kupitia ile asali ilikuwa ni biashara ndogo, lakini at the end of the day ilinifanya vitu vingine vikawa vinakuja, naweza kuvicontrol. Kitu nikiwaza hichi kinakuja, naweza nikakicontrol. Nadhani mnaona nilikuja nikafika mahali nikafanya hadi branding kubwa. Tunaona hapa nakaa darasani ukiwa unafundishwa branding na nini vinakuja kwenye issue ya branding, nakuja naandika Prince Honey, vitu vingine na vitu kama hivyo. Nadhani hapa mnaona ilikuwa ni motto ya Prince Honey ilikuwa ni great flavor, great health. Lakini vilikuwa vinaenda vikibadilika. Ukiingia darasani ukipata madini unakuja na vitu vingine. Nikaja na motto ya Prince Honey, true flavor for good health. Yaani ina maana kwamba true flavor ni kitu ambacho ni original. Yaani hakina additional. Yaani asali tunaichukua kwenye mti kama ilivyo, tunapaki tunauza. Kwa hiyo at the end of the day nikawa najifunza vitu vingi na vingine vingi. Nadhani tunaona hapa tulipata na ugeni kipindi kile marketing forum hizi tulikuwa nafanya matangazo na advertise, vitu vinaonekana. Lakini sasa maisha yalikuja yakawa bado ni magumu. Naangalia hii asali hainipi faida, nafanyaje? Nikapata marafiki ambao waliniconvince niingie kwenye uzalishaji wa wine. Sasa mimi nimesoma marketing, ile skills ya kutengeneza wine ilikuwa sina. Kwa hiyo wakaniconvince niende Botany kule Corners kusoma microbiology, nikapata kakozi kadogo, nikasoma pale, nikaanza. Wao walikuwa mbele yangu wanakaribia kumaliza, then after imefika mahali nayo pia ikashindikana, kwa sababu baada ya kumaliza sisi tunalenga kufanya jambo kubwa, likaja wao kwamba huyu amepata kazi kaenda kwenye kazi, huyu akapata scholarship akaenda kusoma akaenda, mimi nikajikuta na hang. Nikasema isiwe shida, ndo time namaliza chuo, nikaja nikaanza biashara nyingine, yani ile time tunamalizia, nikaingia kwenye biashara ya kushona ambazo zilikujaga design, unashona nguo t-shirt unanunua unaweka kitenge, t-shirt unanunua hivyo. Tukaenda nayo tukaenda nayo, ikanirudisha nyumbani, kwa sababu baada ya hapo tuligraduate, kila mtu ana move kwake. Tukaja baada ya hizi design, nadhani mimi mwenyewe pia nilikuwa natembea nimevaa, kwa sababu huwezi kumwambia mtu nunua kitu, haizi kukuelewa. Kwa hiyo unakuta hivyo inabidi utembee nayo kila mahali. Sasa baada ya hapo, unajua fashion inaenda inafika mahali inaisha. Kwa hiyo sasa nilifika mahali na mimi nahitaji pia kukua. Nimegraduate, niko mtaani, sawa, nimechagua ujasiriamali. I have friends, oh, unasikia huyu yuko wapi, huyu yuko wapi. Unaangalia wewe mwenyewe, unajitafuta hapa bado. Sasa nafanyaje? Nawaeleza nini wenzangu? Then nikasema kwa hii hali ngoja nifungue duka. Nikafungua duka, ule mzigo wa vitenge ambao nashonea havina soko tena. Kwa hiyo nikawa na convince watu wanunue, washone magauni na hivyo. Kwa hiyo sasa na hapo nikaja nikatafuta soko la kuuza. Kupitia hii nilikuja nikapata pia idea ya kuuza vile vifaa vile vya kushona, line, tetron, nyuzi, mambo bado ni tight. Kwa sababu nilirudi nyuma, time namaliza chuo nilipigiwa simu na kaka kaniambia, bwana, kuna fursa TBL inabidi uapply mapema. Of course ilikuwa ni kazi direct, lakini mimi roho ilikuwa inaniambia nifanye huku ujasiriamali na huku nyuma nishatengeneza background yani ya kuaminika kwamba mimi ni mjasiriamali. Classmates zangu wanajua Jose ni big entrepreneur, nachokipata ni kidogo. Yaani ni siri yangu, wewe unatakiwa muonyeshe mtu huko ndani kuna nini, ni siri yangu. Kwa sasa mwisho wa siku nimekuja nikauza vifaa vya ushonaji, nalipa kodi pale 100,000 kwenye ile frame. Nimeuza vifaa vya ushonaji line, nikaona mambo yanakuwa bado magumu, nikanunua overlock ile ya kama ukiona kwenye nguo finishing mwishoni kule, nikaweka mtu dukani, nikaanza mimi kufanya overlock. Mtu ambaye nimemweka dukani ameishia form 4. Mimi nina cheti cha UD. Somo ambalo mimi nimepata grade ya chini ni B plain kwa ule mwaka wa tatu. Nyingine ni A, B plus. Lakini yule wa form 4 nimemwajiri kwenye duka langu ani support pale kwenye overlock ili tupate additional. Ile overlock mwenyewe anaiogopa. Anaona kama inamshushia status. Kwa hiyo mimi nikaamua kupambana mwenyewe. Sasa siku nikaagiziwa na soko la Dar, nikawa nakuja nanunua vifaa. That time nimemeet my friend anaitwa Ashraf. Akaniambia, Jose, uko wapi? Nikamwambia niko Kariakoo nanunua vitu. Kwa ukitoka job nipitie. Unajua that time mtu amegraduate alafu alikuwa anaendeshwa. Alikuwa anakuja kunioshea, yani kwamba Jose niko kwenye level hii. Umeona? Lakini haikuwa shida. Ni challenge ambayo pia mimi zilinikuza, yani kwamba kumbe bado niko hapa, natakiwa ni move zaidi. Then tukatoka akanipeleka, I think ile ilikuwa ni Coco Beach. Nikapita mahali nikaona watu magari yamepaki mengi wanauza miogo. Nikasema sasa hapa inabidi nibebe kitu. Nilipokuwa kwenye basi narudi Moshi, na mimi nikawa najitafakari taratibu taratibu taratibu. Sasa nise lazima kwenye ile biashara yangu kodi inaweza ikayumba. Ngoja niongeze na miogo. Sasa Nadhani tunaona ni sehemu ambayo ilikuwa ni ya wazi, ni ya wazi ya nje. Tulikuwa tunaweka turubali hapo, unaona nasonga ugali, ilikuwa ni turubali nimefunga, yani kuna ujenzi ulianza pale ambapo unafanya biashara, ni zile line za uchochoroni ambapo mtu anatoka upande huu anaenda mwingine. Sasa kuna jengo lilikuwa la jengo pale la Archo, kwa wakaziba upande mmoja, movement za wateja pale zikawa hazipo kwenye upande wa ushonaji. Kwa hiyo that place ambayo imezibwa ilibaki nusu, nikasema kwanza nifunge turubali nizibe niweze kufanya biashara nyingine. Ndio hiyo nikaanza na miogo, tukauza miogo, tukauza miogo, watu walipenda ile idea yangu. Naenda huku najitangaza, kulikuwa na Azania Bank na NMB. Of course ilikuwa ni majirani zangu walikuwa wanaona ni biashara ndogo, lakini mimi kwangu ilikuwa ni biashara kubwa ambayo haijawahi exist. Kwa hiyo mwisho wa siku yule mwenye hoteli alikuja kuwa surprised baadaye. Nafunga turubali napikia nje, lakini nilikuwa na uwezo wa kuuza zaidi ya yeye. Hoteli nani nzuri na nini na nini, lakini sasa mwisho wa siku kile unachokiuza unamuelezaje mteja wako? Maziwa nauza, miogo, nikaja nikaongeza na chakula baadaye. Then after nikaanza kuconvince.